Nafasi ya misingi katika kujenga ndoa za baraka, ndio tulianza hilo somo kilopita. Nafasi ya misingi katika kujenga ndoa za baraka. Nafasi ya misingi katika kujenga ndoa za baraka. Na tukasema nini sio ndoa? Nini sio ndoa? Nini sio ndoa? Kuna vipengele kadhaa ambavyo tulisema nini sio ndoa. Tukasema number 1, ndoa moja, ndoa sio mahusiano. Ndoa sio mahusiano. Kuna watu ambao wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wakasema wameingia kwenye ndoa. Ndoa sio mahusiano ya kimapenzi. Tulisema hiyo kitu. Ndoa sio mahusiano. Kwa ile umeona kijana wa kike na wa kiume wamekuwa na urafiki, wameanza kutembea pamoja na kutembeleana chumbani, mara wakaanza kukaa pamoja, basi tuite hiyo ndoa. Hiyo sio ndoa. Ndoa sio mahusiano ya kimapenzi. Na nafikiri kizazi chetu kinapaswa kusikiliza hivi kwa sababu kina changamoto ya urahisi uliopita mipaka. Kwa mtu anafikiri akishaanza mahusiano ya kimapenzi na binti basi ndo mke wake. No, hiyo sio ndoa. Hiyo sio ndoa. Lakini pia tukasema ndoa sio tendo la ndoa. Wengi wanafikiri ndoa ni sex. Ndoa sio kujamiana. Na kujamiana sio ndoa. Tunasema mambo kwa ugumu wake hivyo hivyo kwa sababu utafanyaje? Ni muhimu watu wakasikiliza na wakaelewa. Ndoa sio sex. Marriage is not sex. Yani ndoa sio kujuana kwa kijana na kijana wa kiume na wa kike. Wakikutana pamoja basi iwe ndoa. No. Watu wengi baada ya vile wakaangukia kwenye hiyo dhambi ya zinaa, wakalala pamoja na baadaye anasema ya kwamba mimi nahisi tu tuingie kwenye ndoa. No. Ndoa sio kujamiana. Please, tuliongee kwa kitu. Tukasema pia ndoa sio kuishi pamoja. Sio kafiri kwa sababu mnaishi pamoja basi hiyo ni ndoa. Hapana. Ndoa sio kuishi pamoja. Na unaangalia kwenye nilikuwa namsikia mtu mmoja akawa anasema idadi ya wanawake ambao wanaandikisha talaka kwa siku moja kwa taifa kwa ujumla, sikumbuki vizuri ilikuwa ni mia ngapi, lakini ni nyingi sana per day wanawake ambao wanaandikisha talaka watoke kwenye ndoa. Sasa ni muhimu sana tukajua hivi, kwa sababu tusipojua mchakato wa mambo, mchakato sahihi wa kibiblia wa mambo, tutakuwa na vitu ambavyo havidumu. Tuliongea kwa kitu na nimekuwa na majira yake kusema sana, mchakato ni uhai wa vitu. Mchakato unafanya vitu vidumu. Jana nilikuwa nimekaa nje nyumbani kwangu, kuna ka mti, unajua miti mikubwa mikubwa, lakini kilishaanza kuota. Nikakivuta kwa utaratibu vizuri kabisa, kikang'oka mzizi wote. Nikafanya nikakikunja ili nione kuanzia kwenye shina ambalo lilikuwa limeonekana kwenye ardhi mpaka mzizi, nikakikunja hivi nione urefu kati ya urefu wa mti na urefu wa mzizi. Nikagundua mzizi ni mrefu kuliko mti wenyewe. Kwa nikajua ya kwamba chochote ambacho kinapaswa kudumu kinapaswa kuwa na mzizi mrefu zaidi, kwa sababu ndio kitastahimili. Kuna kitu tunakiita no, kuna mianzi ya Kichina niliwahi kuwapa mfano, inaitwa Chinese bamboo. Chinese bamboo. Hapo nisikie niwape siri kutokea kwenye huo mti. Niliwahi kuingia Google nikasearch mti, nikawa nauangalia tabia yake. Una sifa tofauti sana. Ule mti ukiweka mbegu yake ardhini inakaa miaka 8 haioti. Unajua nini maana mbegu hukaa miaka 8? Maana yake ni mtoto ameanza darasa la kwanza mpaka amemaliza la saba, iko tu ardhini haioti. Alafu wanasema hivi, itakuja kuchukua siku 5 kuota kwa mita 5. Umekuwa kitu kama hicho. Mbegu inakaa ardhini miaka 8 haifanyi chochote. Katika ile miaka 8 inapeleka mzizi chini. Miaka 8 ya kupeleka mzizi chini tu. Miaka 8 ya kupeleka mzizi chini tu. Miaka 8 haionekani. Haionekani. Unaweza kukata tamaa ukasema mbegu hii ni ya namna gani, lakini inapeleka mizizi chini. Lakini ikija kuanza kuota, wanasema hivi inachukua siku moja mita moja, mita moja kwa siku. Yaani imagine mita si ni hapa. Nikaanza hapa kifuani mpaka huko mwisho wa mkono ndio mita. Imagine kwa siku mmea unakuwa kwa namna hii kwa siku moja. Unaweza kusema hivi ni mmea wa kimaajabu. Sio wa kimaajabu. Tayari umeshakaa ardhini miaka 8, mzizi umeshakuwa mrefu sana. Ndio tunatamani vitu vya watu wa Mungu vio vya namna hii. Wakati hauko kwenye ndoa, huwa unapeleka mizizi chini.
Wakati hauko kwenye familia huwa unapeleka mizizi chini. Siku tunakupa ndoa, mbona unaishi vizuri, anajua nini? Alishajiandaa mapema na alishaandaliwa mapema, mizizi yake imeshaenda ndani sana. Ndio maana usiniambia kwamba anayepaswa kushauri ndoa na kuisaidia ndoa ya mtu fulani lazima awe na miaka 60. Sio kweli. Anaweza kuwa na miaka 30 na akawa na hekima toshelevu kabisa ya kusaidia ndoa nyingine. Ipo kwenye ukina wa mizizi. Mizizi imeenda ndani kiasi gani? Kuna vijana wadogo lakini wamewekeza kusoma Biblia, alafu wameacha Biblia iwapige pige, iwatwange, iwaponde ponde, na baada ya kupondopondwa ile mbegu ya mzeituni ikatoa mafuta safi. Kwa hiyo ni kijana wa miaka 30 lakini ni mafuta safi, pure oil, mafuta safi, kwa wanaopakwa kabisa wa kuendesha ndoa vizuri. Miaka 10 ya kutembea na Mungu, wanasoma vitabu vya watumishi wa Mungu vinavyozungumzia kwa habari ya ndoa, wanasoma, wamewekeza, wametoa hela zao kununua vitabu, wanasoma kujua ndoa ni nini, wafanye nini kwenye ndoa, kazi yangu mimi mwanamke. Tuna wanawake wengi sana ambao wanaingia kwenye familia wakiwa hawajui kazi ya mwanamke ni nini. Kwanza hajui nini maana ya mwanamke, na hajui kazi ya mwanamke kwenye familia ni nini, hajui, hajui. Hajui nafasi yake mimi kama mke ni ipi, hajui. Kwa mfano nilikwambia siku moja ya kwamba mke kama mke na mume kama mume ana nafasi tatu kwa wakati mmoja. Kwa mfano mimi hapa, mimi ni mume kwa mke wangu. That's one. Mbili, mimi ni baba kwa watoto wangu. Number two, mimi ni kuhani kwenye nyumba yangu. Unaona kitabu cha Mwanzo 18:19, Mungu anasema kwa habari ya Ibrahim, namjua Ibrahim ya kwamba atawaamuru wanaye na watu wa nyumbani kwake, watumishi wake, watu wote nyumbani kwake wamche Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu aliona sababu ya kutimiza ile ahadi aliyomwahidi Ibrahim, kwa sababu alimjua Ibrahim anaweza kutuletea kizazi fulani kizuri. Ni muhimu sana tukajua haya. Sasa hivi mabinti wengi na vijana wa kiume wanajua ndoa ni laana. Ndoa sio laana bwana. No, sorry. Usingo ni laana. Sorry. Wanajua usingo ni laana. Yaani kuwa single ni shida fulani imempata mtu. Analalamika siolewi, siolewi. Nisikilize, mtu yote ambaye anamjua Mungu vizuri hawezi kupata hofu ya maisha kwenye ile eneo. Hawezi kupata hofu. Na mtu yote ambaye amekaa mahali anajiandaa, mume wake yupo. Amekaa anajiandaa vizuri, anatembea vizuri na Mungu. Mimi nakwambia una haja kuwa na wasiwasi na hofu. Utapata familia nzuri tu. Lakini ukae chini na kujiandaa. Usipoelewa haya mambo, hizo haraka mlizonazo, ndio tunapata Wakristo wanaolewa na Waislamu. Kwa hiyo ni muhimu tukajua kwamba ndoa sio kuishi pamoja. Hiko ni kitu kingine. Lakini tukasema ndoa sio kuzaa watoto. Umeona kwa jamii mtu akimpa mimba binti, wanakaa familia, wanakaa kikao, wanasema kwamba kwa sababu ameshampa mimba amchukue. Hivyo vitu havijakaa hivyo. Yaani hivyo vitu ni mambo ya kifamilia tu, amchukue. Hiyo ni kitu ambayo ni hatari sana. Sisi waga tunawaambia amekupa mimba, vunja kwanza mahusiano na yeye. Lazima msingi ukae vizuri. Lakini kwenye jamii kuna wanaambia mchukue, mchukue, wewe ulimpa mimba, tumfanyaje? Ni kweli ni logic ya kwamba yeye ndo amemharibia msichana, lakini sio kweli kwamba anaweza kuwa mume wake pia. Ilo tukio la kumpa mimba binti haina maana kwamba huyo mtu anafaa kuwa mume wake. Lakini pia tukasema ndoa sio kupewa mimba, sio ndoa sio kuzaa watoto. Ile kwamba umezalisha basi huyu ni baba watoto wangu, ni mume wangu, hii ni ndoa. No, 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 ndoa sio kuzaa watoto. Unaweza kuzaa mtoto na mtu fulani alafu isiwe ndoa. Nataka tujue hivyo kwa sababu tunataka ku redefine, yani kuelezea vizuri tena ndoa ni nini. Kwa sababu ya mambo unajua sasa hivi tunabariki ndoa nyingi kuliko kufunga ndoa. Kwa sababu misingi ilianza vibaya ya watu wengi. Tusipokaa vizuri, maana asilimia kubwa ya Wakristo watafanya kubariki ndoa. Watakuwa wafungi ndoa, hawaanzi fresh. Watakuwa wanaanza kutumiana kwanza ndo wanakuja. Wale ambao mko kanisani nilishawaambia usipate shida ninavyofundisha hivi. Wale ambao ulianza kwa msingi ulikuwa hujaokoka ndio umekuja hapo ukaokoka, kwa hiyo isikupe shida. Mimi nazungumzia na hawa ambao wanapaswa kuingia kwa ile eneo. Wewe jiandae kubariki ndoa kama nilivyosema wiki iliyopita. Lakini tusipofanya hivi, jamii kubwa ya vijana wanapenda zaidi aanze, alafu akishaanza na binti ndo aanze kuwaza mahari. That is wrong. Ndo aanze kuwaza mahari, kupeleka mahari. Hiyo ni dharau pia. Iko sio kitu kizuri sana. Hujui baba wa mtoto yuko wapi. Hujui anaishi wapi. Hao wazee waliomlea huyo mtoto wafahamu. Hujawahi kuongea nao. Siku hizi tuna vijana fulani hivi wana akili ndogo sana. Utakuta kijana Anaishi na mtoto wa watu, alafu ana mandate ya kumpigia mama yake simu, mimi ndo fulani naishi na fulani, ndo kizazi hiki. Yaani adabu yake ni ndogo, heshima yake ni ndogo, ni kwa sababu hakijafundishwa. Tunajitahidi kufundisha. Angalau kama aliona amekosea vile, angetafuta watu wenye heshima aende kwanza watoe sadaka ya penalty, kwamba Bwana sisi mtusamee, tulianza mambo sio sawa sawa, tunawapa hii hapa angalau 200,000, hii hapa nilianza, lakini hiyo ni nje ya mahari, ili wakupe wakubariki, sio ile wewe ndo mama mkwe, nimefurahi kufahamu. Na watu wengi ni watoto wadogo, hawajui hivi vitu vikoje, wamevivamia na kuviangukia. So wewe ambao umekosea usijisikie kuhukumiwa, ujisikie kufanya hatua inayofuata ambaye ni kubariki ndoa. Uko mahali hapo nakaa na mwenzako, mnaangaliana, unamfurahia, unasema my baby, my sweetheart, mtolee mahari basi. My baby, mtolee mahari kama kweli wewe ni mwanaume, mtolee mahari. Anakwambia nitaangalia mwakani 2000 na ngapi. Wewe unaanzaje kununua kiwanja alafu hujatoa mahari ya binti wa watu? Hiyo sio sawa sawa. Mnapaswa kujua hivyo. Unaanzaje unasema naweka msingi. Unaweka msingi, msingi upi? Msingi wa nyumba wakati hujapeleka mahari. Hujaenda kuongea na wale wazazi, unakomaa. Hivi vitu havijakaa sawa sawa. Lazima ujue cha kwanza ni kipi. In fact, moja ulipasa baada ya kugundua haya utoe kwanza mahari, ukazungumze na wale wazazi. Alafu ambia Bwana mnisamee, nilianza hivi lakini tunatamani mtubariki. Tunatamani tuanze vizuri, tunatamani tuende pia kanisani, tuanze vizuri kanisani. Ya kanisani ukiwa unabariki ndoa haina uzito sana wa kuleta sherehe na sikukuu kubwa mpaka uende siku kwenye ukumbi. Kama unabariki ndoa unaweza kuja tukakubariki tu, mkavaa vizuri na mke wako, mkaenda kula nyumbani, mkapata dina nzuri nyumbani. Sio lazima ikawa sherehe. Watu wengi mnaogopa kwa sababu nasema kwamba talishaje watu wote, kwani wanakuhusu nini? Si tayari mnaishi naye huyo. Hawakuhusu wewe. Tengeneza dina, bariki ndoa, tengeneza dina, kilo 5 zinakutosha. Hamna haja ya kwanza kulisha watu wengi. Nitafanyaje? Angalia hizo mnavopamba ukumbi au kuhusu, kwa sababu wewe ulishamuoa huyo binti wa watu. Nataka mambo mengi ya nini? Waje vijana wanaooa. Na tumewaruhusu sisi kama makanisa ya Kipentekoste, tumewaruhusu tu kwa upendo ya kwamba ukitaka kubariki ndoa, ukitaka pia na wewe kuwa na shela kwa ajili ya kupigia picha. In fact tunamfahamu, lakini tutakuruhusu tu. Unajua Pentekoste tunaga makuu. Tunawapenda sana watu wetu. Vaa shela, jifunike japo anakujua. Wajifunike tu, ni kwa ajili ya picha. Lakini pia maana yetu nyingine ni kwamba angalau umekuja katika Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Tunakuona katika upya huo, tunakupa hiyo heshima. Alisema Paulo, msitutambue kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Fanya hivyo, itakusaidia sana. So twende tukazungumzia pia ndoa ni mpango wa Mungu na ni wazo la Mungu. Tulisema sasa katika kuelezea nini maana ya ndoa, utangulizi wangu niliwaambia. Sasa hapo ndo nasema nini maana ya ndoa. Nimesema ndoa sio nini? Nini sio ndoa? Sorry. Kwa hiyo hapa tukawa tunaelezea ndoa ni nini. Katika huo utangulizi nikasema ndoa ni mpango wa Mungu, ni wazo la Mungu. Hili jambo alilianzisha Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwamba Adamu akawapa majina, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini akaonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. So unaona iko very clear, ni Mungu alianzisha ile jambo. Kwa ukitaka likae vizuri kwenye maisha yako, acha Mungu alianzishe. Yeah, acha Mungu alianzishe. Mhubiri sura 3 mstari wa 11 Biblia inasema chochote anachokifanya Mungu kinadumu milele. Acha Mungu alianzishe jambo. Acha mchakato wa kimungu ulianzishe jambo. Haya. Tumezungumzia vitu vingi ambavyo siwezi kuvirudia kwa sababu ya muda, kwa sababu ya ratiba iliyoko mbele. Tukasema maana ya ndoa sasa. Tukasema ndoa ni agano. Tukasema maana ya ndoa, ndoa ni agano.
Na tukazungumza kwamba the seal of that covenant is God, yaani kufuli ya hilo agano ni Mungu. Ndoa ni agano na kufuli ya hilo agano ni Mungu mwenyewe. Yaani maanake Mungu ndiye anayefunga hiyo. Yaani ili liwe agano lazima Mungu awepo pale. Tukaelezea kwenye Mhubiri sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Kile kipengele cha mstari wa 12. Biblia inasema hivi, kamba iliyotengenezwa kwa nyuzi tatu haikatiki upesi. So tukasema ya kwamba zile nyuzi mbili ni ninyi, alafu ile nyuzi moja inayoshikilia zile nyuzi mbili ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maanake agano haliwezi kutimia isipokuwa mpo kwenye uwepo wa Mungu. Yeye ndo anayefunga hiyo ndoa. In fact, ndiye anayewaunganisha. Tukaangalia kitabu pia cha ilikuwa ni Marko sura 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Alichokiunganisha Mungu. Unajua iko point ni kikubwa sana. Alichokiunganisha nani? Kwa hiyo anayeunganisha ni nani? Ni Mungu. Anayefunga ile agano ni Mungu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo anayefanya watu wawili kuwa mmoja ni Mungu peke yake. Wanajua mekanizmu ya kuwafanya watu wawili wakawa mmoja. Ni Mungu ndiye anayejua kufanya kwa kitu. Ndiye anayewaunganisha watu. Hii inatusaidia sio kupiki mtu mtaani afu kamuingiza chumbani. That is not a marriage. Nikawapa mfano wa binti mmoja ambaye alikutwa na kijana barabarani. Alikuwepo hapa kanisani, sasa hivi atakuwa ameshaondoka. Yaani kanisani, sisi wachungaji tuna kazi nzuri sana. Akaja hapa naomba aombewe mume wake amrudie. Lakini kiongozi wa zone akatuelezea the story behind. Story ilivyo. Akasema huyu binti alikutwa na kijana barabarani, ana watoto, ana mtoto. Mtoto ni mdogo, alafu ni baridi, yuko nje. Kijana akamwambia hivi, unafanya nini hapa binti? Na umetoka wapi? Kwa nini uko mahali hapa na ni usiku sasa hivi na ni baridi na mtoto ni mdogo? Akamwambia nimekuja hapa kutoka Ngara. Hebu sema Ngara. Nitaenda kuhubiri injili Ngara kabla Bwana Yesu hajarudi. Nataka niifahamu tu Ngara ikoje. Ngara is so amazing. Na watu wana akili za kipekee sana. Nafikiri Ngara tunapaswa kuhubiri injili sana kutokana na level ya akili za watu wa Ngara. Sio wote, lakini nafikiri jamii inapaswa kuhubiriwa injili kwa sababu ya matatizo mengi ambayo. Mwalimu umetoka Ngara, ni moja ya masali ya remnant, mabaki ya wanaompenda Mungu. Na ni vile tu akwepo Ngara, tujui angeendelea kuwepo Ngara angekuwaje. So tuachane na Ngara. Huyu kijana akamwambia, sasa naomba nikupeleke chumbani kwangu, angalau mimi nikalale kwa rafiki yangu, ulale alafu asubuhi uone mahali pa kwenda. Kwa kijana akampeleka chumbani kwake akalala. Alafu asubuhi akampa nauli, akamwambia nafikiri urudi tu nyumbani kwa sababu utakaaje hapa? Na hapa mimi ni chumbani kwangu, siwezi kuachoka kaa hapa. Binti akakataa. Akakataa. Akamwambia mimi naomba tu nioe. Mimi naomba tu nioe mke wako. Akakataa. Akakataa. Nakumbuka yamkini kijana alimkuta binti katika mazingira, ufahamu mabinti wana makusudi sana. Na amekuta hajavaa nguo. Unaweza mkuta amevaa nguo nyepesi sana. Kwa kijana naye akiangalia tayari kuna nyama choma iko hapa, ipo kwenye mshikaki tayari uko kwenye mti wako umeshaiva. Kiangalia hivi binti anakataa. Anakataa kuondoka. Ndio kijana afanye jaribio la kwanza. Akalala naye. Basi ona, akaendelea akaendelea, iko hivi kwa vijana wengi. Hamu ikiisha unapaswa kuondoka. Kwa hiyo hamu imeisha ndo akamfukuza. Alipomfukuza ndo akaja kanisani tumuombee mume wake afanyaje? Arudi. Ndo amekuja tumuombee mume wake arudi. Kwa hiyo huyu ndio mume wake. Huyo ndio mume wake. Arudi. Na kwa wanawake wa, nimezungumza sana kwenye redio, wanawake wa kwetu wa kanda ya Ziwa ni watu tofauti sana. Hapo anapata mtoto wa pili mwingine. Kwa anakuwa anatembea mtaani na watoto, mmoja yuko hapa, mwingine anamvuta hivi. Kwa anaenda kwa mwanaume mwingine analala tena pale, anapata tu chakula. Yaani wao ni akila. Akila akishiba anapewa mtoto mwingine, anapata watatu. Kwa hiyo anakuwa wawili amewashikilia hivi, mwingine yuko mgongoni. Kwa hiyo akipata njaa tena anaingia kwa mwingine. Hawataki kufanya kazi. Hawataki kufanya kazi, kazi yao ndio hiyo. Anapata mshangani wanne. Hasa mwingine kakaa mbele, mwingine kakaa nyuma, mwingine amewashikilia hivi. Timu ya watu wasio na baba zao. Nataka muelewe vitu vitawasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siku kamekuja kabinti kamechoka. Yaani hapa mpaka pana alama na mwangalia kama mtu mwenye miaka 45, Kumuuliza na miaka 19. Vimechoka vibinti, ni kwa sababu ya ambaye anasema. Kwa hiyo angalia, anayeunganisha ni Mungu. Ile siku umesimama hapa unatoa ile matamko ya nadhiri, unaweka zile nadhiri mbele za Mungu. Maana haya yanasikika mbele za Mungu. Unajua hakuna agano isipokuwa lazima pawepo na watu wawili na pawepo that seal of covenant. Niliwaambia ile siku ya kwamba the seal of covenant nini, kufuli ya agano la Nuhu na Mungu ilikuwa ni upinde wa mvua unaonekana. Kwa hiyo uwepo wa Mungu uko pale, mchungaji anawakilisha uwepo wa Mungu, mko pale, yale maneno ambayo mnayafuatisha, hiyo ndo agano la sukwa vile. Baadaye utaweka alama ya agano, itakuwa ni alama. Let me tell you something, niwaonyeshe the power of this one, nguvu ya hii. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa mke wangu wakati tumekaa miezi 6 kwenye ndoa, tunafanya majaribio ya kupata mtoto, lakini ikashindikana. Unaelewa ya kwamba mtoto wa shule ya sekondari akifanya bahati mbaya tu na mwenzake unashangaa na mimba, ila nyewe mmekaa miezi 6 mpati mtoto, sio jambo dogo. Usio kasema ni mwanzo wa ndoa, sio mwanzo wa ndoa. Wanafunzi wa sekondari wanafanyaga mara moja tu na mimba anayo. Wewe usio kafikiri miezi 6 ya ndoa ni mwanzo wa ndoa, sio mwanzo wa ndoa. Kwa hiyo tukapambana, ikashindikana. Siku moja mke wangu akiwa yuko UDOM, alikuwa anamalizia vitu fulani. Baada ya kumwoa alirudi chuoni kidogo. Saa 7 ya mchana akiwa amelala, mnisikie kwa makini, nionyeshe nguvu ya hii. Akiwa amelala ile saa 7 ya mchana, akaota ndoto, yuko nyumbani kwao kijijini Moshi. Aha. Na wazee wa kwao, mababa wa kwao wako pale, hakuna mwanamke hata mmoja, wanamfanyia harusi nyingine, afu anataka afunge ndoa nyingine. Kwa palikuwa na mzee mmoja ambaye anapaswa kumvisha pete na hako pale. Kwa kuna agano la kipepo la linapaswa kufanyika. Mke wangu kabisa, mama mchungaji. Msije ngafikiri na mke mwingine huyu huyu. Yaani story inamhusu huyu hapa. Sasa mnisikilize nimalizie hiyo. Itakusaidia. Kwa hiyo sasa wakamlazimisha, akawa analia kule kwenye ndoto, analia mchana amelala, analia, anasema hivi, "Mme wangu ni IBRAHIM AMASI, mme wangu ni IBRAHIM AMASI." Wanamwambia hakuna shida, na huyu pia ni wa kwako. Ndio anamwambia hivi, na huyu pia ni wa kwako. Mme wangu ni IBRAHIM AMASI, na huyu pia ni wa kwako, usipata shida. Kwa hiyo wakamweza kule kwenye Mungu wa roho, akakaa akaanza kuvishwa pete. Sasa mnisikilize, muone hapa pana Mungu au hapana Mungu. Nyie mnafikirige hapa, ndio maana kabla hujabadilisha pete ni muhimu sana ikaombewa. Nyie bwana, ninyi unaweza kuokota pete barabarani ya Manchester ukaivaa kwenye kidole cha ndoa. Unaweza kuokota pete ya Yanga ukaivaa kwenye kidole cha ndoa. Yaani kuna watu ambao wana changamoto ya kiufahamu. Mwingine anaweza kuokota pete chooni, akiangalia nzuri, anapachika hilo jini tena kwenye kidole chake cha ndoa. Ndio watu wengi wako hivyo. Ukinunua pete hizi zimetengenezwa na wanadamu na wana milengo yao pia. Ndio maana ni muhimu nikaishika hiyo pete nikaibariki tena, alafu nikakuacha ivae. Ndio nawasaidia. Ukiona pete yako ni kama imeshaisha, niletee nikusaidie kuiombea, niweke wakfu ili ifae. Sio kile kitu kinafaa kuchomeka tu kwenye vidole vyako. Ni muhimu sana. Haya, kwa hiyo ile pete ikaanza kuingia. Ikiwa inaingia ikagusana na pete yangu. Wangapi wamewahi kuona watu wanachomelea? Wanachomelea. Mnaona zile cheche ndio pakatoka na moto wa namna hiyo. Yaani ile pete ya kipepo ilipogusa pete yangu, moto ukawaka. Hivyo anasema mke wangu. Aliporudisha tena moto ukawaka. Yaani maanake ikienda kugusa pete yangu inayeyuka. Ile pete na Mungu haina Mungu ya kwangu. Na Mungu. Ina Mungu. Ikaungua. Alafu mnisikilize, alipoamka ndani ya nusu saa mbele, ilikuwa ni mchana, akakuta kidole chote kimeungua. Ni ndoto, ni uhalisia? Uhalisia. Sasa nataka point yangu ya msingi sio tu ushuhuda. Point yangu ya msingi ni muone kwamba ile pete ilikuwa na Mungu. Ile pete ilikuwa na uwepo wa Mungu. Ilikuwa ina agano na Mungu. Ndio maana ilipokuja agano jingine la kipepo ilipunch. Ama mnapaswa kuelewa ni ya muhimu sana. Ndoa ni agano. Jua hivyo kabisa. Kwa hiyo ndio maana kama ni agano itakutaka mchakato. Itakutaka mchakato, heshimu kila mchakato. Fuata hatua moja baada ya nyingine. Nye watu wa Mungu, is very important ukafuata mchakato kwa sababu ndoa ni agano. Kabla ya kufikia pale kufunga, nilisema wiki iliyopita agano ni la milele. Yaani kama hakuna namna mnaweza kubadilisha kile kitu. Ikishakuwa ni agano ni la milele.
Usio kasema napitia changamoto nyingi sana sasa hivi, simuhisi, simfeel, I don't feel my wife, I don't feel my husband. Tukishasema neno agano alipo kwenye feeling. Yani whether you feel it, kwamba unahisi, ambia siku hizi nikimwona mume wangu sijihisi, utakaa naye mpaka utamuhisi tena. Ndoa sio hisia, ndoa ni agano. Very important. So mnisikilize. Nilikuwa nasoma kitabu cha Bishop Dag, The Art of Hearing God. Nikaona ninaona ushuhuda huu mchungaji, nilisoma ushuhuda wa mchungaji ulini inspire. Akasema alimpenda binti moja alikuwa kanisani, binti mzuri sana. Alimpenda, akasema Bishop Dag anaelezea sasa, akachukua hatua kwenda kuona wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wakasema kwamba ni binti mzuri, ni binti mzuri, ana shida, tunampenda na anampenda Mungu huyu binti. Anasema baada ya kuona vile akuridhika, ilibidi akamwone senior pastor, mchungaji kiongozi wa hilo kanisa. Akamwambia, mchungaji, nataka nipige hatua nione kama naweza kuingia mahusiano kwenye mahusiano ya kiuchumba na huyu binti. Mchungaji akamwambia, nataka muone sasa kwa nini ndoa ni agano. Ni muhimu sana ukafuata mchakato, kwa sababu ukija kutuambia mke wangu sio ana dosari fulani, tutakwambia kaa naye tumuombe mpaka dosari iondoke. Yaani yeye kwamba ana dosari ya mwili, ukishafunga agano hapa madhabahuni, mtaomba mpaka dosari itaondoka. Usio kafikiri kwa sababu ya dosari tutavunja ile agano. Hatutavunja. Kama mtakutana kimwili na mke wako miaka 2, basi tawalazimu sikutane miaka mingapi? Miwili, mpaka dosari ifanyaje? Iondoke. Nataka mjue ndoa ilivyo. Mchungaji akamwambia hivi, fulani ni binti mzuri anayempenda Mungu sana, lakini umeamua kumpenda, ndio. Umefanya maamuzi ya kumpenda, ndio. Ana shida ya kurukwa na akili, yani anakuwaga kichaa, kuna wakati waga zina twist zinarudi. Kwa hiyo hapa nipo kwenye maombi na yeye, maombi very serious. Wewe unamwona binti moja mzuri sana nje na sifa na mpenda Mungu, lakini kuna wakati zinaachia, kuna wakati zinarudi. Zinaachia na kurudi. Kwa mchungaji waga na vizifix kwa maombi. Kwa maana juzi nimemaliza tu kumwombea ndo zimekaa vizuri. Kwa hiyo kama kijana wangu umempenda, basi uhakikishe unanoa misuli ya kuja kuishi naye na kumwombea mpaka zikae vizuri. Akamwambia naomba nikaombe tena. Umeona sasa? Yaani hapo utafanya maamuzi mazuri ya kuingia kwenye agano. Ni muhimu sana. Kuna watu wameoa wanawake zao na toka amemoa mwanamke aliingia kwenye serious condition ya mwili mwaka mzima mfululizo. Kama hukujua nini maana ya ndoa, utamwacha njiani. Yale maneno, nitakuwa naye katika changamoto, katika taabu, nitampenda, nitamjali, nitamtunza, tasimama naye, tamtetea, nitamlinda mpaka Kristo atakaporudi. Alafu namalizia na agano, e Mungu, na anasikia yuko hapo, nisaidie. Kwa hiyo yuko pale kusaidia kwenye mazingira. Ufanye nini kama misingi ya ndoa yako haiko vizuri? Twende sasa tumalizie somo. Ufanye nini kama misingi ya ndoa yako haiko vizuri? Ufanye nini kama misingi ya ndoa yako haiko vizuri? Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa maana yake maisha ya mtu aliyeokoka yanaweza kupata shida sana kama misingi haiko sawa sawa. Kama alijenga kwenye mchanga itamletea shida sana. Andika kitabu kile cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, lakini pia andika na kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na mstari wa 25 kwenye mistari. Kuna watu wawili, kuna aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Alisikia neno langu na kulifanya. Yeye alisikia neno langu na kulifanya. Amefananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Nataka msikilize kwa makini. Ona Biblia inachokisema. Huyu aliyejenga juu ya mwamba na huyu aliyejenga juu ya mchanga, kuna vitu viliwapata sawa sawa kwa mfanano. Sasa msikilize. Yeye alisikia neno la Mungu na kulifanya. Huyu ambaye atafuata mchakato mzuri, mambo yaende vizuri kama Biblia inavyosema, asikutane na huyo binti, aende kwenye taratibu zote za kikanisa na za kifamilia. Huyu pia kuna kitu kitampata. Ni kweli amejenga kwenye mwamba, lakini Biblia inasema hivi, upepo utavuma. Pamoja na kwamba amejenga kwenye mwamba, upepo utavuma. Biblia inasema mafuriko yatakuja, mvua zitanyesha. Alafu inasema Biblia zitaipiga ile nyumba. Yaani hata kama ulifuata mchakato vizuri, Zitaipiga ile nyumba. Lakini faida ya mtu ambaye amelitii neno la Mungu na kufuata mchakato mzuri sahihi kikanisa na kifamilia, Biblia inasema kwamba mtu huyu atakaa katikati ya yale mazingira, katikati ya dhoruba, katikati ya kupigwa atasimama. Yaani katikati ya changamoto za kimaisha watadumu na kuendelea mbele kwenye familia na hiyo ndoa. Kuna mwenzenu mmoja ambaye yeye asiyesikia neno langu na asilifanye, naye amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba lakini juu ya mchanga. Mafuriko yatakuja, pepo zitavuma na Biblia inasema kwamba dhoruba itakuja, zitaipiga ile nyumba na itaanguka. Biblia imesema na anguko lake litakuwa ni kubwa. Kwa mnisikie kwa makini, misingi ni ya muhimu sana. Usipoenda kwa misingi sahihi, upepo utakuja kukupiga. Kama misingi iko sahihi, nyumba yako itabomoka. Kwa misingi ni ya muhimu sana. Ukubwa wa maisha yako na umbali wa maisha yako utaamuliwa na aina ya msingi ulioweka kabla ya kuanza kujenga ile jengo. Wale ambao wanaonaga majengo ya ghorofa yanavyojengwa, unaweza kuelewa. Wanazungusha mabati kwenye lile eneo, mnakuwa hamuoni kitu. Alafu miezi 3 mfululizo, 4, hamuoni chochote. Mnaona tu mabati. Unaweza kusema kwamba kafilisika huyu. Unaona ameshindwa kujenga nyumba, kumbe wenzako wako busy. Wanatengeneza msingi. Yamkini msingi umeenda meters kwenda chini. Kwa wako miezi 4 ya mwanzoni wanaweka msingi, wanamwaga zege ya maana sana ili iweze kustahimili kubeba hizo floor zaidi ya 50 juu. Unaona, aliona jengo lina miaka zaidi ya 50 aliangukage. Na kinachofanya likae miaka yote ile ni msingi. Tunaelewana sawa sawa? Kitakachofanya hilo jengo laitwa ndoa au hiyo familia isianguke miaka yote ni msingi. Msema kwa sauti, msingi. Muhimu sana. Sasa utaona wamekaa afu ghafla wanaanza kushangaa jengo latokezea juu, latokezea juu. Ulisema kwamba hamna kitu kinachoendelea, walikuwa wanaweka msingi, wanaweka msingi. Msingi ni ya muhimu sana. Na kama misingi ikiharibika ni ngumu sana kujenga. Ndio maana baadaye nitakueleza kwamba ukiona mwanzo wako hujakaa sawa sawa na kama unakosea kosea na unaingia kwenye makosa, ni afadhali ukabomoa, bomoa kila kitu, bomoa jengo, bomoa kila kitu, anza vizuri. Unaruhusiwa mwanzoni kabla hujadumbukia kwenye shida ya moja kwa moja. Unaruhusiwa kubomoa. Kwa sababu unajua utatuzi. Hivi nauliza swali moja rahisi. Utatuzi wa nyumba ambayo imekosewa msingi ni nini? Mnijibu, ni nini? Bomoa. Utarekebishaje msingi? So ndio maana ni muhimu sana ukazingatia kwa wale ambao wanatamani kuanza vizuri. Zaburi 82 mstari wa 5 na wa 7, mstari wa 5 hadi wa 7, hawajui wala wafahamu, hutembea gizani. Umeona sasa? Sababu kwa nini watu wengi hawajui, wanatembea gizani, kwenye giza la ndoa, kwenye giza la uharibifu wa ndoa, kuachana, divorce. Kwa nini watu wengi wako kwenye ile giza? Ni kwa sababu hawajui wala wafahamu. Hawajui wala wafahamu. Hawajui ndoa ni nini, hawajui nini sio ndoa. Sasa kwa sababu hawajui wala wafahamu, wanatembea gizani. Alafu angalia, ukishatembea gizani, angalia kinachofuata pale. Zaburi sura ya 82 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Biblia inasema. Sababu kwa nini wanatembea gizani? Kwa sababu hawajui wala hawafahamu. Hawajui ndoa ni nini, hawajui mke ni nani, hawajui mchakato sahihi ni upi. Wanatembea gizani. Alafu kwa sababu ya kutembea gizani, Biblia inasema misingi yote ya nchi imetikisika. The foundation are out of course, inasema Biblia. Misingi imetikisika. Umeona sasa? Ujinga ni kitu kibaya sana, upumbavu. Kwa sababu inakutoa kwenye mstari. Misingi yako inakuwa iko ni dhaifu. Kutikisika manake ni inaufa. Huwezi kujenga kitu alafu tayari umeona kuna ufa pale. Nani ananielewa? Naeleweka sawa sawa? Haya. Zaburi 107 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Maana amevunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Mstari wa 17, nafikiri mstari wa 17 ulikuwa ni wa muhimu zaidi. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nataka nielezee hapa, kila mtu nataka nisikilize na nielewe vizuri. Waga naongea mara kwa mara, nataka ili jambo likae vizuri moyoni mwako. Ninasema wapumbavu kwa sababu ya ukosaji hujitesa. Nani ana Biblia ya Kiingereza? Nani ana translation ya Kiingereza? Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao hujitesa, hujitesa. Nataka niwaonyeshe hapo mpumbavu na haya maneno mengine yanayofuata yametafsiriwaje kwa lugha ya Kiingereza. Haya, Biblia inasema hivi: fools because of their transgression And because of their iniquities are afflicted. Neno transgression, transgressor sio exactly ni mtu ambaye ni kama amefanya dhambi, tuseme labda alifanya dhambi kama ya uzinzi. Naomba mnisikize kidogo hapa nieleweke. Yaani tukisema mpumbavu au transgressor, no, mkosaji, sorry. Ukosaji sio exactly ni dhambi. Naomba mnisikilize kidogo hapa nielezee. So it's not exact a sin, yani sio dhambi moja kwa moja. Ila ukosaji kwa tafsiri nzuri ambayo unapaswa kuielewa ni kwenda kinyume na kanuni. Naweza kusema Kiingereza violator of principles. Yaani mkosaji ni mtu ambaye huishi maisha ya kuvunja kanuni. Yaani maisha yake ni maisha ambayo ukiangalia na kuyatafiti ni maisha ambayo yameharibu kanuni, huvunja kanuni. Huyo ni mkosaji. Biblia inasema hivi, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji, na sifa ya mpumbavu ndio hiyo ya kuvunja kanuni, kutembea bila kanuni, kuishi bila kanuni, hana standard. Ndio tabia ya mkosaji. Mkosaji anaweza kumwambia binti, njoo tuje kuzungumzia chumbani. Alafu anakuja akasema, anambia mchungaji, sijui ilikuwaje kwaje. No, huyo ni mtu mpumbavu, kwa sababu inasema kimbieni zinaa, huwezi kumuita binti mje kuzungumza naye chumbani. Ni mkosaji. Uko sasa ni kukosa sasa. That is transgression. Biblia inasema kwamba wapumbavu kwa sababu ya ukosaji. Huo ni ukosaji wenyewe sasa. Yaani unajua Biblia imekwambia kwamba ikimbieni zinaa, lakini umekaa kwenye mazingira exact ya zinaa. That is transgression. Sasa angalia, watu wengi kwa sababu ya upumbavu kuvunja kanuni. Anakwambia ningefanyaje sasa? Alisema kwamba nisipolala na yeye hata nioa. Alisema kwamba nisipolala na, alisema kwamba nimpatie mtoto kwanza ili ajue kwamba mimi ni mzuri, mimi niko sawa au siko sawa. Kwa sababu alikuwa ana uhakika kwamba kizazi changu kiko vizuri au hakiko vizuri. Na wakasema acha tu nimsaidie, nimuonyesha kwamba na mimi niko vizuri. Tayari kwa tafsiri ya kibiblia wewe ni mpumbavu. Na kwa sababu ya ukosaji huo utajitesa. Unakwenda kinyume na kanuni na standard ambazo zitakuletea kesho ya baraka na ndoa ya baraka. Kama naeleweka vizuri nisaidie kusema amen. Naambiaga mabinti, kijana anakuita nakwambia hivi njoo. Unamwambia hivi hapana, mchungaji alituambia kwamba hayo mazingira sio mazuri. Alafu anakwambia kwamba kwa hiyo unaniona mimi ni mzinzi au sijakuona wewe ni mzinzi, ila mazingira nitakayokuja kukaa nayo pale yatatengeneza uzinzi. Ndio maana mtu mmoja alisema kwamba ukitaka kuwa na kesho nzuri ya baraka lazima uanze kujifunza kuweka rules na regulations, yani kuweka viwango na kanuni za kuzunguka maisha yako, ya kwamba kwa mimi niliokoka, binti yeyote hata kama ni binamu haruhusiwi kuingia chumbani kwangu. Kijana wa kiume, binti yoyote hata kama ni friend kiasi gani, ni rafiki kiasi gani, haruhusiwi kuingia kwa chumba changu, haruhusiwi. Ni muhimu sana. Sisi ambao tunaenda mara kadhaa mara kadhaa hotelini, washangaa binti ana press yani, nikuletee, naambia inatosha tu, simama tu hapo hapo, nakuja. Why? Mbona unakuwa na haraka? Nakuja tu hapo mlangoni. Ni muhimu sana. Yeye anatengeneza picha, anapomwambia au nikuletee hapo ndani. No, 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 stop there. Nakuja. Una changamoto gani? Nakuja. Ni muhimu sana kuweka viwango ya kwamba kitu hiki kamwe hakitakaa kwenye maisha yangu. Alisema mama, mabinti wengi anaenda kumpikia kijana chumbani kwake, yaani hajamuoa. Ambia sasa fulani ni mchumba huyu, ambia unajua nimebananika sana. Ni logic, ukiangalia kama vile ni wazo zuri kabisa. Yaani nimebanika mpaka nakosa muda wa kupika. Nilikuwa na wazo. Ehe. Nenda kanipikie. Sema we, nenda tu, hakuna shida. Mimi sitakuja. Nenda tu kanipikie. Wewe lugha za shetani hizo wewe, ati lugha za shetani hizo. Yaani badala ya kusema kwamba no, hiyo haipo na haiwezekani na sahau. Unaambia sahau, hiyo haipo, haiwezekani, afu cheka na kucheka kabisa. Eti nikapike. Ndio utanioa tu, nitajua kupika vizuri, hakuna shida. Paswa kuwa na hizo standard. Lakini unashangaa binti anaenda kwere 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 kwere, yuko kule tayari, yuko kwa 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 kwa, na anaonja hivyo. Mwanaume ametoa sadaka hapo tayari, unaanza kuila. Alafu jamaa lilivyo lapiga mahesabu. Hapa atakuwa ameshaanza kumaliza kupika mboga. Paul shanga jamaa limegonga, koko, koko, limeingia, linakaa kitandani, linakuangalia unavyoinama. Pika. Nakuangalia.
Alafu naanza kusifu. Yani sijawahi kula chakula kizuri kama hata mama yangu mwenyewe hajawahi kupika chakula kizuri kama. Yani unapika vizuri hivi. Yani la, natamani kesho urudi. Yani ungepika hivi wiki nzima ningepata afya. Mwili wangu ungekuwa imara. Na kudanganya hapo naona unajisikia kesho urudi. Kesho unashangaa nakwambiaje? Hivi unajua utaenza juice. Juice, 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 juice. Juice ipi? Juice, juice, juice. Nzito nzito nzuri kama ile ya hotelini. Unajua? Naweza. Njoo chukua ile uende sokoni. Kesho unaenda kununua matunda. Unakuja mtu wa Mungu. Ikiwa tayari tu uniambie. Hiyo ni siku ya pili. Siku ya tatu atapeleka tu kwa mkono hivi kidogo kwenye bega lako. Atapeleka tu kidogo hivi. Hapo mtakuwa wote mmekuwa mabubu. Ila nawe uwe serious bwana. Tayari unakuja kushtukia hivi nguo ziko mlangoni. Alafu ulivyo na akili za ajabu unasemaje, umenifanya nini? Unajua ulichofanyiwa. Na unajua kabisa. Unasema nikaamka, yani ndio sikuelewa alinifanyia nini. Ulielewa toka siku anakushika, toka ule wakati nakushika bega. Ulielewa. Kulikuwa na karaa unatakataka, unasema aka karaa sitakaacha, nitaenda kutubu fresh. Fresh, nitaanza vizuri wokovu wangu Jumapili. Ila Mungu najua hii nimekamatwa. Nyewe msifikiri kwamba wadada waga wanaangushwa kwenye dhambi. Kuna kakipengele waga wanapenda. Wanajisikia raha. Haibia baba. Aliponiingiza pale sikuwa nataka. Ulikuwa unataka. Haya bwana. Andika haya maneno. Misingi ni kanuni, misingi ni maarifa, misingi ni neno la sema nini, misingi ni michakato, misingi ni matamko ya baraka. Andika tu chap chap. Misingi ni kanuni moja. Tukisema neno misingi maana yake ni kanuni. Kanuni zikiharibiwa hutaweza kuwa na kesho nzuri ya baraka. Mbili, nimesema misingi ni maarifa. Biblia inasema kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa inathibitika, ambaye ni kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 5. Kwa misingi ni maarifa. Sema moja, misingi ni kanuni, alafu mbili, misingi ni maarifa. Tatu, misingi ni neno linasema nini. Neno linasema nini? Jua hilo jambo. Neno linasema ikimbieni zinaa, basi never kwamba itakukuta umekaa mahali fulani kwa mazingira yasiyofaa na binti. No. Misingi ni michakato, ule mchakato unaofuata. Umeambiwa nenda kamwone mchungaji kwanza, unaenda kumwona mchungaji. Mchungaji na mama mnasemaje kwenye hili? Wanakuambia ni binti mzuri, tunampenda na sisi. Umepata mtu mzuri. Ukimaliza pale unaenda kuzungumza naye. Ukizungumza naye akikubali, hauanzi kumtaka mtaka na kumtaka kumvua nguo. Unaenda nyumbani kwako kujitambulisha. Msingi ni mchakato. Hii mchakato inakuja kutengenezea raha fulani. Ni lazima pawe na ka story cha kuzaa lile jambo. Ni kazuri sana. Utakuja kuambia watu wako kitu gani? Msingi ni matamko ya baraka. Pale ambapo mnakumbuka nani? Mnakumbuka tuliongea wiki iliyopita pia. Mnakumbuka familia ya Rebeka walivyomwambia Rebeka baada ya mchakato kufuatwa vizuri, ukawe mama wa nini? Wa maelfu. Nenda ukawe mama wa maelfu. Walimbariki binti yao, walimpa zawadi nyingi, walimpa vitu vingi, wakamwambia nenda kawe mama wa maelfu. Misingi ni matamko ya baraka. Ni pale familia inapokutamkia zile baraka, ni pale mchungaji anapokutamkia baraka, ni pale wale wazee wa kanisa wanapozunguka pale na kuwaombea. Hiyo ni misingi mizuri sana ambayo itakusaidia kuwa na ndoa na familia nzuri ya baraka. Sema amen. Ufanye nini sasa kama misingi iko vizuri? Moja, kwa wale hapa nitafundisha kwa namna ya maelezo. Sasa utajua utaandika nini na mimi sijui utaandika nini, ila mimi nitafundisha kwa namna ya maelezo. Kwa wale ambao bado hawajaingia kwa kina, ni afadhali kubomoa na kumruhusu Mungu ajenge kwa upya. Kwa wale ambao kwa mfano hivi navyoongea ndo tayari unaendaga unachungulia na kutoka, unachungulia na kutoka, au unaishi na mume wa mtu. Level ya kanisa ni kwa ajili ya kuhesabu kama mataifa, afu tukuombee.
Ili Mungu ageuze moyo wako, pawe na conviction ndani yako, yani ugeuze moyo wako vizuri. Sababu haiko sawa sawa, unaishije na mume wa mtu? Hiyo ni laana. Ni laana hiyo, hata kama hiyo mama amezoea, ni laana. Unaishije na mume wa mtu? Biblia inasema hivi, ndoa na iheshimiwe. Nafikiri ni kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Malazi, yani ni vibaya sana mume wa mtu kupanda kitanda chako na that is defilement, ni unajisi unajiwekea. Yani kama ni binti unajiwekea laana jumlisha na unajisi. Wewe unasema ananilipia kodi. Issue haipo kwenye kodi, issue ipo kwenye laana na unajisi. Unawekewa unajisi wa maisha yako. Yule mama anasema mume wangu siku hizi anitunze vizuri, kumbe na wewe unachukua hiyo. Unakata sehemu yake. Na kesho nataka kutuambia kwamba mambo yangu yameharibika. Eh? Siku hizi anitunzi tena. Mume wa mtu, unazungumzia kitu gani bwana? What are you talking about? Mume wa mtu. Hivi unafahamu nini maana mume wa mtu? Watu mpaka wamekufa mapema kwa sababu ya hivi vitu. Ni laana, ni kitu kibaya sana. Don't try that. Na nitaendelea kufuatilia hatua kwa hatua. Wengine in fact wameondoka kanisani kabisa kwa sababu hiyo. Tumejaribu kuwa reconcile na kuwarudisha mpaka kutuma viongozi wa kanisa kuambia hivi, hii kitu haiko sawa sawa, hatuwezi kuikubali. Yaani hata kama umependa wewe. Mmoja akasemaje, mimi lazima niolewe, mimi lazima. Sasa hiyo lazima niolewe, lazima ifuate utaratibu. Wezi na mimi lazima niolewe, mimi hamwezi kunizuia. Biblia inasema kwa mtu atamwacha babake na mimi nimemwacha nani? Mimi lazima niolewe. Sasa hapana, tukienda hivi kanisa litakuwa kanisa, itakuwa ni uchafu humu. Na njoo sasa bariki watu, na barikije watu wanatembea na waume za watu. Baraka gani itaenda kwake? Si ndio itakuwa ni exchange of hands. Badala ya baraka unapokea laana. Yesu sema apandaye katika mwili atavuna nini? Uharibifu. Utaharibu maisha yako. Kwa hiyo mchungaji, nikimwacha huyo nitaishije? Una mamikono yana vidole vitano. Unaniambia utaishije? Una vidole kuna watu nilikuwa nawaambia siku moja kwamba hana mikono na miguu na anafanya kazi na anapata hela. Wewe unakuja kuniambia nitaishije? Una mikono, Mungu amekupa mikono, unaweza kuinyanyua, uko hai, una akili timamu. Kwa hiyo kama ndo ulikuwa unaingia ingia, ndo unaanza anza. Kuna wengine hapa ambao hawajabariki ndoa kanisani, lakini kwa kweli ndo wanaishi familia kabisa, familia. Hao ndo tunawa encourage wabariki ndoa. Ila wale ambao ni mko hapa kanisani, ukusikia mwanzoni, yani tulipofundisha mwanzoni ukusikia, kwa sababu yamkini ukupata nafasi ya kutafakari ya mambo, akili yako iliache ikakae wani wani kwenye kitu ambacho ulikisikia na ukaanza kuingia ingia. Tafadhali, maumivu ya mbele waga ni mabaya sana. Ukiona hujaingia vizuri, bomoa huo msingi, anza kujenga vizuri, itakusaidia sana. Luka sura ya 4 mstari wa 28 hadi mstari wa 33. Luka sura ya 14 mstari wa 28 hadi mstari wa 33. Niko kwenye lengo kabisa. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa na nguvu za kumalizia. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya mashauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule atakaye kuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kufanya sharti za amani. Mtu yule akali mbali, yani kabla hajaharibiwa na kuuawa, atafute shauri la amani. Kama ameshajipima akagundua sitaweza hii kitu. Nisikizeni. Na mabinti walisema hivi, nitachukuliana naye. Usifanye. That is a grave mistake. Yaani ni kosa litakalo kuingiza nani kaburini mapema kabisa. Grave mistake. Utakufa kabla ya muda wako. Wewe sasa hivi umeanza kuingia ingia, umeanza kwenda kwenda kidogo kidogo kwa kijana ambaye ni mlevi, na unajua ni mlevi, lakini ndo umeanza mahusiano hayo ya mwaka mmoja. Mahusiano ya mwaka mmoja uko pale kwake, ni mlevi, unateseka pale ndani, unasemaje? Huwezi kujua, yamkini atabadilika. Ayayaya, usije ukafanya kosa la kuingiza kaburini kabla ya muda wako. Grave mistake. Pima, angalia, kaa chini, hesabu gharama. Mimi nitaweza kuja kuishi na mlevi? Nitaweza? Kama umeona haiwezekani, tafuta shauri la amani. Ni lipi? Mwambie ninaomba, hapa nilikosea kabisa, endelea kuishi maisha yako, samahani sana, nenda. Lakini nampenda pastor. Okay, fine, be there. Sababu kuna hii kitu ambacho watu wengi wanakikosea.
Wanasema kwa sababu nampenda. Hisia za mapenzi zikufanye kuwa kipofu wa kuangalia. Unaweza kumaliza hilo jambo. Kaa chini, hesabu gharama, jiulize maswali, nitaweza hii kitu? Na kama siwezi, vunja, ondoka hapo. Hakuna mtu atakutukana, ondoka, mwambie samahani sana, hii kitu ni sitaiweza, hii imenishinda kuanzia hapa, sitaweza. Tabia zinakuwa ni mara chache sana ukiona zinapungua, ujue ni Mungu ameingilia kati. Alikuwa anakunywa chupa mbili, ujue ataendelea mpaka kukaa baa, ujue ataendelea mpaka kuanza kulala na malaya. Ni muhimu sana ukajua haya. Ukishaanza kuona mwanzoni pana namna fulani, kabinti umekaa nacho ni kama unaishi nacho bado, hata kana ujauzito ndo miezi 6, wale ambao umeingia kanisani una muda mfupi na ulivuta hapo kipindi cha nyuma kidogo, ukichelewa kidogo unashangaa kako kule night club kanachungulia, kapo kanaangalia, mara ikija fiesta na tena naambia na mimi nataka niende fiesta, tafadhali kaache kaondoke, hutakaweza. Kaache kaondoke, nawe mikono, sema hii kitu sitaweza. Naambia amna, nitamu-accommodate tu, nitajaribu kumanage. Kuna vitu hutaweza kuvimanage kwenye maisha, itakuwa ni vigumu sana. Kwa mapema, kama umeshaanza kuona kwamba hilo jambo utaliweza, livunje mapema kabla hujaingia ndani kwenye kina. Nani amenielewa vizuri hapo? Sio kaniambia kwa hiyo mnaruhusu divorce. Hiyo sio divorce na hiyo sio ndoa. Mbili, ni muhimu kwa mwanaume na mwanamke wafanye toba mbele za Mungu na kumruhusu Mungu afunge ile agano. Ni muhimu sana. Ni muhimu kwa mwanamume na mwanamke wafanye toba mbele za Mungu na kumruhusu Mungu afunge ile agano. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo ni muhimu mkatubu na kusema tulianza vibaya. Ni muhimu, lazima mu acknowledge, lazima mkubali ya kwamba mlianza vibaya. Ni muhimu kwamba mkatubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu tuko hapa tuanze tena vizuri. Ni muhimu sana. Zitakuja nyakati njema za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuwapo kwake Bwana, kwa kuwako kwake Bwana kwenye familia na kwenye ndoa. Kama nimeeleweka vizuri nisaidie kusema amen. Amen. Tatu, kama kuna watu uliwaumiza na kuwatendea mabaya kwenye hili eneo, ni muhimu sana ukawafuata na kuomba msamaha. Kuna watu ambao mliwaacha wake zenu kwa hila. Hili jambo nimelisema limejaa sana upande huu huku. Ulimwacha mke wako kwa hila. In fact kuna wengine ambao ameoa mke mwingine sasa hivi na baada hapo akaokoka, isikupe shida. Kuna wengine ambao mazingira yalikuwa ni magumu sana kwake. Lakini kuna mwingine ambaye anakumbuka namna alivyomfanyia yule mtu, alimfanyia kitendo cha kikatili au alimfanyia mabaya fulani. Nikazungumza na wale wanaume pia ambao ana watoto watatu, amemtelekezea mama fulani, alimfukuza vibaya, ameishi naye miaka 8, 9, 10, akaja kumfukuza na wale watoto wa yule mama anateseka, anahangaika, yamkini anatembea kwenye mji fulani, yamkini anatembea tembea majumbani kuomba kazi hata za kufua nguo ili ale, hataki watoto, hataki kusomesha watoto. Nikasema hilo jambo sio zuri sana. Ni muhimu sana urudi kuombe msamaha na kumwambia naomba unisamee. Ni kweli siwezi kurudia tena kama mke wangu, lakini naomba unisamee sana kwa yale mambo niliyokufanyia. Ikiwezekana msaidie, kama unaweza kumsaidia, uwe makini nafsi yako isije ikanaswa tena. Unapotafuta huo urejesho, uwe makini sana, uwe macho. Wanaume wengi kwa sababu ni ex huyo. Unashangaa umemwona hivi unakumbuka moments previous. Unashangaa ghafla umelala naye tena. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda kurudi kwa yule mtu na kumwomba msamaha, uwe macho. Angalia, anza kuangalia kwa huruma tena, lakini wewe si mume wangu. Kwa hiyo kama ulishaoa ni muhimu unapoenda kufanya urejesho na upatanisho kwa ile eneo na kumwambia naomba unisamehe, siwezi tena kuwa mume wako, nimeshaoa mke mwingine. Kwa nakuomba uwe na amani, nitakusaidia kusomesha watoto. Haitawezekana tena mimi kulala na wewe au kuishi na wewe, haiwezekani tena, ila chukua angalau hata fedha hii. Naambia kwa bara kijana wangu fulani ambaye nilimsaidia afuate huo mchakato, na baada hapo Mungu akambariki. Baada ndo akaanza kuwa na fedha baada ya hapo. Lakini alikuwa anapitia kwenye ugumu sana kwa sababu alimwacha vibaya yule binti. Kwa ni muhimu sana. Kwa hiyo rudi muombe msamaha, angalau msupport. Unaweza kumpa hata mtaji mara moja. Nenda kaangalie maisha yako sasa na hii hapa. Awe na amani na wewe. Atakapokuwa na amani na wewe tu, atakurelease ufanikiwe. Atakuachilia ufanikiwe. Mungu ni Mungu wa kanuni bwana. Huwezi kumtendea mtu mabaya alafu akaruka akakuacha kwa sababu uko kanisani.
Unamtumiaga message huyo mwanamke na kumwambia usinizoee, nenda huko na watoto. Kwanza sina uhakika kwamba ni wa kwangu. Na unajua kabisa wanafanana na wewe. Sasa utasemaje sio wa kwako? Unajua kabisa unafanana na wewe. Kwa wanaume mko hapa kanisani, umenyamaza, utaki tujue CV yako. Uko kimya, unampenda Bwana kwa moyo wote. Ila utuambiaga kwamba una watoto watatu. Ni muhimu sana tukajua. Nawaambiaga mabinti mlio kanisani, usiogope kuambia watu na watoto. Eh? Ndio, kwa nguvu hautashinda. Kwa kusema kwamba nionekane mimi ni binti. Yaani kuna vitu ambavyo vitakukataa. Jiambie kabisa mimi nimeshapata watoto. Hata kijana anapofuata ambie nina watoto hawa wawili. Japo hawataishi na sisi, lakini ujue nimezaa watoto wawili. Itakuwa ni nzuri kuliko kuja kumsurprise mtu kwenye honeymoon. Ya kumwambia unajua anayepiga simu hapa ni mwanangu. Shangaa nguvu za kijana zote zinahama zinarudi. Anabaki anakuangalia na nguvu tena. Ni muhimu sana, usiogope. Watu wanajificha kwa sababu ya hofu ya kwamba ataniacha. Mwambie mtu kinagobaga chake. Kwa kama uliwatendea watu mabaya, kisha kama unakuwa makini kwa ile eneo. Kwa mfano kuna wengine mko mahali hapa, mnisikilize, kila mtu anitazame. Inua kichwa, alafu angalia mbele, mwangalie mchungaji. Kuna watu mlivunja ndoa za watu. Nilisikia hiyo story hapa kanisani, iliwahi kunifurahisha sana. Yaani wiki moja kabla ya kuingia kwenye ndoa, jamaa akatoroka na mke wa mtu. Nisikilize, maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Yaani ulichokipanda utakivuna tu, na mke wako watamtorosha hata kama analaga kanisani kila siku. Me I tell you, kwa sababu kumbuka hiyo ni kanuni kabisa. Kanuni kabisa, unachokipanda utakivuna tu. Wewe ulimchukua binti, nilishangaga sana yule kijana kuja kunisimulia hiyo story. Akasema yani ile siku wamekaribia hiyo wiki ya ndoa, akamtorosha mke wa mtu. Wakamtafuta hawakumpata. Hata cheki unapoteseka kwenye ndoa. Wanateseka, hakuna maelewano. Kuna mkono wa Mungu hapo. Utakutesa kweli. Nasikiaga Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ukawa mzito juu ya Wafilisti. Ya, utakuwa mzito kwako. Na ukiwa mzito kwako hakuna kitu utakiinua kitaenda. Am I communicating? Kwa hiyo ulivunja ndoa ya mtu au chumba. Yaani watu ndio wanaingia kwenye chumba siku ya engagement, umemchukua mkono naye Mbeya. Umeanza maisha. Sikiliza, God will hold you responsible. Mungu atakuwajibisha tu kwa ulichokifanya. Kwa ukishaona mambo kama hayo, wakati mwingine mtafuteni huyo mtu au mpigie simu. Mwambie aisee, naomba unisamee kwa sababu kwa kweli hisia zangu hazikuwa na wewe, nilikuwa nalazimishwa. Naomba unisamee sana. Hata kama ungeishi na mimi usingeniweza. Ni afadhali utafute amani na watu kama hao. Nani amenielewa ninachokisema? Mazingira yote namna hiyo yaliyokaa kwa namna hiyo, ni muhimu sana mtu uangalie ndani Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya kitu gani. Kwa sababu kila mtu ana mazingira yake tofauti. Na katika hayo mazingira hakikisha unapata amani kwenye mazingira ambayo yaliyosababisha wewe mabaya, yaliyoleta maumivu na uchungu kwa maisha ya mtu mwingine. Wagalatia sura 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu adhihakiwe. Kwa kuwa chochote, Biblia imesema chochote, chochote. Hajaweka vitu maalum, chochote ikiwa ni pamoja na kukimbia na mke wa mtu. Atakachopanda mtu ndicho atakachovuna, the same utavuna. Iko iko utakivuna. Nne, hakikisha unafuata taratibu na unapata baraka za madhabahuni mara unapokoka na baraka za wazazi. Nimeshaelezea iko kitu mara nyingi, nafikiri mmenielewa. Nimeeleza iko kitu mara nyingi. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 60 na mstari wa 61. Ndio sura nilikuwa naelezea Rebeka. Wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, wazao wako warithi mlango wa hao waona kuchukia. Angalia hiyo baraka ya ajabu sana. Rebeka akaondoka na vijakazi, akapewa wafanyakazi, wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Kwa hiyo unapofuata mchakato, taratibu zote ambazo umepewa, na baraka za madhabahuni na baraka za wazazi, hilo jambo ambalo Mungu amelifanya litadumu, ambalo Mungu atalifanya litadumu. Nani amenielewa vizuri? Kwa wale ambao tayari mlishaingia bila taratibu, ni muhimu sana mkabariki ndoa. Mimi nashangaa nini kinakupata? Unakaa hapa zaidi ya miaka miwili mitatu, haubariki ndoa. Kwa nini? Unaogopa nini? Ni muhimu sana. Hizo ibada zingepaswa kufuliza sana mpaka tuonekane na hilo group la watu. Ni namna ya kumheshimu mke wako. Huko mahali hapa watu wote ambao bado hamjabariki ndoa, ndio nasema yani barikini ndoa. Sio lazima ukafanya sherehe kubwa. Unaweza fanya, hauwezi basi nunulia tu mke wako shela, na wewe tafuta suti nzuri.
Do it. Mnaweza kufanya kifamilia, mkatoka hapa na magari, mkaenda hata The Planet, mkaomba meza nzuri, mkakaa pale, mkapiga picha. Ni jambo dogo sana, lisianze kusumbua kwamba lazima niwe na milioni 4. No, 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 no. Hakikisha kwamba unafuata mchakato na unapata baraka za madhabahuni. Hata kama sasa hivi una miaka 10 kwa ndoa, hujabariki ndoa, kesho unabariki ndoa. Tano, unapaswa kuvumilia, unapaswa kuvumilia, unapaswa kuvumilia. Nasema kuvumilia kwa nini? Kwa sababu kama misingi ni mibaya, ni lazima uvumilie. Ndio naonyesha cha kufanya hapa. Nazungumzia nini ufanye kama misingi haijakaa vizuri. Unapaswa kuvumilia. Unajua kabisa mke wako ulimuoa katika namna fulani ambayo unaifahamu mwenyewe. Vumilia unapokutana na hizo changamoto. Si ndio unajua ulifanyaje maamuzi katika mazingira gani? Vumilia. Nisikizeni kwa makini. Watu wengi mahali hapa mnapata shida sana kwa ile tunapofanyia counseling. Unapata shida sana. Unatamani ungeoa mke mwingine, lakini wewe ndo unajua ulimuoa mke wako katika mazingira gani. Wewe ndo unamfahamu vizuri. Kwa kama unamfahamu na ulikubali kulipa hiyo gharama ya kumchukua, basi vumilia. Yanayoendelea yavumilie. Ha? Mke wangu hawapendi wazazi. Ya, hiyo haiwezi kufanya ndoa ikavunjika. Ha? No, vumilia. Kwa mfano watu wengi wanafikiria, mbona wewe mchungaji upate shida? Mbona wenyewe mnaishi, sijawahi kuona mnagombana? Ila hauna uhakika wa moja kwa moja. Hauna uhakika wa moja kwa moja. Kupishana kupo, lakini najua namna ya kufix mambo yanakaa vizuri. Ila hatujawahi kupigana. Ila kwamba mtu anaweza kuwa na idea usikubali, haya mambo yapo. Yeah, lakini kama hajakubali ni kwa sababu ni mtu kama wewe, ana akili kama za kwako, alienda chuo kama ulivyoenda chuo wewe. Mimi nisoma umeme, yeye amesoma education. Kila mtu ana elimu yake. Amelelewa na baba na mimi nimelelewa na baba. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima utunze hiyo kitu. Kwamba sio kafikiri mwanamke ni mjinga tu. Kushoto kulia, tembea, tembea. Anaambia tunatembea tunaenda wapi? Kwa usikasirike atakapia tunaenda wapi? Mimi ndo kichwa. Ukiona mwanaume anasema vile ujue hajijui. Mimi ndo kichwa, mimi ndo mwanaume kwenye hii nyumba. Na hakuna mtu ambaye kwambia wewe ni mwanamke. Maumbile yote yanakuonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Ukuwa na haja ya kujitambulisha, ni shida tu. Mgogoro wa kinafasi. Hujijue ni nani? Ni mgogoro wa kiutambulisho, hujijue ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kupata shida ukasema kwamba mbona wewe sikusikiaga kupata changamoto. Iko hivi, mke wangu nimemwoa akiwa ameokoka, anampenda Mungu, yuko imara kabisa. Kwa kuna mambo mwenyewe kibinafsi alishakuwa ameyamaster. Kwa mfano kama kutulia, mtu mwingine anapoongea, mwingine akikasirika yeye kunyamaza, tayari neno lishakuwa limemfinyinga kwa level fulani. Kwa hiyo huwezi kujifananisha ndoa yangu na ya kwako. Unajua kwako amemleta juzi, mmesumbuana ndo akakubali kuja ABC Kivulini. Unajua mchungaji, huyu mwanamke huyu ni mke wako. Sisi familia yetu kwa hivi, ukija hapa na kuniambia huyu mwanamke nitakufukuza. Unasema mke wangu kwenye ile eneo waga tuelewani kidogo. Yaani haya mambo mngeyajua tusingekuwa na counseling. Wewe unamfahamu huyo mtu vizuri. Unajua ameokoka juzi juzi. Unaanza ku expect too high. Una matarajio makubwa na yeye ndani ya muda huo, wakati unajua na muda mfupi. Na unajua somagi Biblia huyo jamaa. Kwa wengine ni mume wako, asomagi Biblia. Unajua muda wote anakaa na simu. Kwa hiyo ujue moyo wake bado hujatengenezwa vizuri na Bwana. Unajua kuomba aombagi. Unajua kufunga tukifunga yeye waga anakula. Wewe ndo mnajua na mume wako. Kwa sababu unajua hayo, unajua bado hajatengenezwa vizuri, hajapikika vizuri. Ni kweli ameokoka, amekuja kanisani, hajapikwa vizuri. Na kwa sababu hiyo ulipaswa kuvumilia. Wewe unajua mazingira. Ukaanza kujifananisha na mimi unakosea. Ukaanza kujifananisha na mimi unakosea, kwa sababu mimi tayari angalau nimetembea na Mungu hivi miaka michache, nimeshavunjwa vunjwa. Yaani uwepo wa Mungu maisha yangu umeshanivunja vunja kwenye vitu vingi. Kwa kuvumilia na huyo mtu. Mwingine hayuko hapa kanisani. Baba, yule mwanaume hasikilizi. Sasa kumbuka, anisikilizage mimi, hajage hapa kanisani, anasikilizaga watu mtaani. Kwa ni ngumu hata kusikiliza, ni ngumu kusikiliza. Ulipaswa kuvumilia na kumwombea. Mkono wa Mungu juu yake au upande wako. Wengi mnaumia, mnalia, mnateseka, unakosa, unasahau misingi imekaje kaje. Ukishajua misingi yenu haijakaa sawa sawa na mlivyoanzaanza, unavumiliana na mwenzako kuhakikisha mnafikia mahali pazuri. Tunaelewana sawa sawa? Amen. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Haya. Mwingine ananiambia hivi, mchungaji, natamani mume wangu aokoke. Nimeweka maombi, nilikuwa najua mwaka huu. Hilo swala la mtu kuokoka Ni swala ambalo linahusika mbinguni moja kwa moja. Upaswa kumwambia hivyo. In fact, naomba niwaambie kitu kizuri sana kibiblia. Ukitaka mume wako aokoke, muombe Mungu hivi, mpeleke mtendakazi wa kumvuna. Kwa sababu mume wako pia ni mavuno. Kanuni ya kibiblia ni kwamba mpeleka mtendakazi kwake. Mungu anaweza kumkutanisha na mtu fulani jioni hiyo hiyo akaokoka. Unajua ndugu zetu wengi sio kwamba hawataki kuokoka. Sisi sio watendakazi sahihi tuliotumwa kwao. Ila kuna mtu mmoja akienda kwao anaokoka jioni hiyo hiyo. Kwa ombi zuri la kumwambia ndugu yako ambaye hajaokoka, Mungu peleka watendakazi. Kwa kuna wakati mwingine Mungu apeleke tu mtendakazi. Yamkini you are too familiar to him or to her. Wewe ni mtu wa kawaida sana kwake. Ukimwambiaga mara nyingi anakuwa hakusikii. Lakini ukimwomba Mungu ampelekee mtendakazi, kuna aina fulani ya mtu ambaye yamkini anamheshimu na astarajia kwamba huyu mtu anaweza kumwambia haya maneno, na siku akimwambia atakaa moyoni mwake kwa namna ya uzito na anaokoka. Muombe Mungu tu, Mungu peleka watu sahihi kwa mume wangu. Peleka watu sahihi, peleka watendakazi sahihi. Yamkini wachungaji wote wa mtaa huo hajawahi kuelewa. Ila yamkini siku moja atapita mahali, atamsikia mtu mmoja, atachukua moyo wake. Muombe hivyo. Ni jambo la kimchakato. Usiseme mbona halijajibiwa. Huwezi kumwekea Mungu uharaka huo. No. Hapo unaweza kurekebisha misingi vizuri na mambo yanaweza kwenda vizuri. Wangapi wamenielewa vizuri? Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Pokea sifa na heshima na utukufu. Mshukuru Bwana Yesu kwa maana ya kinywa chako.